Tuanze kibongobongo na kibongobongo bwana, leo tuko na moja kati ya wasanii upcoming ambao wanafanya vizuri, anajulikana kama Mado. Sasa moja kati ya story ambayo ina trend sana kuhusiana na msanii aitwaye Mado, msanii wa Kitanzania, ni kuhusiana na wimbo wake uitwao Wine It, ambapo humo ndani bwana soundtrack yake imetumika na kampuni ya Marvel kwenye movie yao ya Black Panther. So tuko naye huyu hapa leo Mado, anatuchana jinsi mchongo ambavyo ulikuwa mpaka soundtrack yake ikatumika kwenye movie ya Black Panther.
Sio mwanzo unajua, kwa sababu unajua mimi mpaka hichi kitu kinakuja kinanifikia, mimi nilifikia stage ya kuachana na mziki kwa sababu hakuna mtu yoyote, yani nilikuwa sipati support vile ambavyo nilivyokuwa nafikiria, lakini pia kutokana na maisha hali duni nyumbani na nini. Kwa hiyo alafu nyumbani mimi ndo kaka, mama imefikia muda sasa ananitegemea. Kwa hiyo na masuala ya mziki kuna sometimes anahitaji pesa fulani. Kwa hiyo huwezi kila siku ukawa yani unamtegemea mtu ambaye yani mtu aweze kukusaidia. Kwa hiyo siku ambayo jamaa alinitumia ujumbe kwenye WhatsApp, ilikuwa ni siku ambayo niko na producer Bobo, nilikuwa nahitaji kuweza kuacha mziki, tulikuwa tunabishana studio, lakini huyo msanii ambaye nilikuwa nimefanya naye nimemshirikisha ambaye ni wa nje anaitwa Rams, aliweza kunicheki kwenye WhatsApp na kuniambia, yo man, nimepata nafasi kubwa ya kuwepo kwenye ya kufanya soundtrack kwenye movie ya Black Panther kwenye kampuni ya Marvel. Kwa jamaa wanataka ni
Twende kwanza taratibu mjomba. Hatari sana. Hatari sana. Sasa kumbe mimi nilikuwa nataka nijue ni namna gani umepata hiyo connection. Connection imeanzia kwenye, yani sio kwamba labda pengine ilikuwa namna gani tu. Kwanza huyo msanii wa Marekani ni msanii gani na umefanya naye ngoma, muelezee labda pengine watu hawamjui. Si umeelewa, na ndo pengine ndo ilikuwa link sasa kwenda kwenye, si ndio? Ni msanii gani na alikushirikisha au ulimshirikisha?
Mimi ndo nilimshirikisha yeye jamaa. Mimi nilipata bahati, Salmini aliniunganisha na DJ7, nikafanya ngoma ya DJ7 chorus na bridge ambayo inaitwa Mamilo, ambayo mule kwenye ile ngoma yuko Conboi, yuko Salmini na huyo Ramsey Schemes, ambaye huyu jamaa alikuwaga ni msanii ambaye yupo kwenye kundi la Tupac Shakur muda mrefu, miaka mingi sana. Kwa hiyo project ilivyotoka, jamaa alikuja akani DM akaniambia, yo, nimependa kipaji chako, kama una ngoma yako yoyote be free uweze kunishirikisha na mimi nitakusupport pale ambapo naweza. Kwa hiyo uzuri mimi tayari nilikuwa nina ngoma tayari, nikachagua nikamtumia ngoma, nilipomtumia akatokea kuipenda, akaniahidi kuwa atainvest kwenye video pamoja na promotion, japokuwa ngoma ni yangu. Kwa hiyo project ilivyoisha, aliinvest zaidi hata milioni 6 video na promotion, hela anajua yeye mwenyewe. Na ndio hiyo hiyo nyimbo ambayo jamaa kampuni ya Marvel walikuja walimcheki wakamwambia tunamhitaji huyu dogo, tumemwona na kitu aweze kufanya soundtrack ya Black Panther, lakini kama ataweza kufanya zaidi, yani vizuri zaidi, tutampa nafasi ya kufanya kwenye movie zingine. Kwa hiyo channel ilianzia hapo. Yeah.
Tegemee maisha yako yanabadilika, unaenda kuwa bilionea au inakuwaje?
Yeah, lazima maisha yabadilike. Alafu unajua sisi ni watoto wa Uswahilini ambao tumetokea kwenye maisha ambayo ni zinapita hata siku mbili amjala, yani mnaaso. Mimi nishawahi kutembea kwa mguu kutoka Mbagala hadi Gongo la Mboto, unajua. Kwa hiyo yani hichi kitu nilipokuja kukipata pamoja, kwa sababu nilipokuja kuwa na uhakika wa kuwa nakuja kubadilika kimaisha, nilipokuja kusaini mkataba wao na kuona kuwa wananilipa $1,000 ambayo kama movie ikiwa haijauza na imepata hasara, nakuwa nakulipa $1,000 kwenye kila miezi mitatu, ambayo kwa Kitanzania ni kama milioni 2. Kwa hiyo kama movie ikiwa imeuza zaidi na tunaona mauzo yao yanafika hadi trilioni, bilioni, wanakulipa $10,000, $30,000. Kwa kikubwa nachomomba Mungu zaidi aweze kubless hichi kitu kiweze kuwa hivyo.
Yes, kazi nzuri sana Mado, na hongera kwako pamoja na timu yako. Na movement hizi bwana zinatakiwa ziwe nyingi sana ili ziweze kusukuma muziki wetu wa Bongo Flava kwenda mbali zaidi. Sasa katika kitu ambacho nadhani hujui bwana, kutoka kwa msanii wa hip hop Conboi, amechora tattoo kwenye ubavu wake ambayo tattoo hiyo bwana ina jina la Mado. Sasa Mado hapa anatuchana ni sababu zipi ambazo zilimpelekea mzee wetu Conboi kuchora tattoo ya jina la Mado kwenye upande wa ubavu wake kwenye mbavu zake. Haya, huyu hapa Mado.
Conboi unajua ni my brother, lakini ukiachana na eti ni my brother, nilikutana naye ilikuwa Switch, yeye alinisikia kwenye nyimbo ya Salmin Swags ambayo inaitwa Uno. Kwa hiyo akawa ananitafuta, huyu dogo ni nani huyu, nataka nipige naye dude. Kwa hiyo tulikuwa tuko studio kama siku mbili, ila alikuwa hajanijua kama ni mimi. Kwa hiyo kuna siku moja tulikuwa tuko tunapiga story, akaniuliza kwani unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Mado. Akaniambia yo man, inabidi tupige dude, uko na kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo natamani tufanye mangoma. Kwa hiyo muda huo huo tulianza kufanya ngoma mpaka kesho yake asubuhi tulirekodi ngoma kama 3. Kesho yake tena tukarekodi ngoma nyingine ambayo tulifanya na Damian Soul. Kwa hiyo akawa na plan ya kutoa playlist ya Above Average. Lakini ukiachana kutoa playlist ya Above Average, kuna maisha mengine nilianza kupitia naye, tulikuwa tunalala chini studio kwenye sakafu, na kipindi hicho yeye anajulikana. Kuna siku moja tulipanda daladala kutoka Sinza hadi Gongo la Mboto. Kuna maisha mengi ambayo tumepitia. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi yeye kunifikiria na kuanza kunichora. Japokuwa kwangu mimi haikuwa kitu kidogo, kwa sababu katika yale majina ambayo ukiangalia peke yangu mimi ndo msanii ambaye mchanga ambaye sijulikani. Kwa hiyo ni love na kuna vitu nimepitia vingi, kwa hiyo ameona huyu dogo ana mchango wa kuwepo hapa.
Sasa kwa nini nyoka? Sasa mbona nichanganye?
Hivi ni vitu ambavyo napenda sana nyoka yani. Yeah.
Alama ya pete ya nyoka.
Unajua haya mambo lazima ujiandae kidogo, vitu ni vingi. Lakini like hii ni fashion, napenda sana. Na siko nayo hii tu, niko nazo nyingi, lakini hii ndio huwa the best kwangu.
Unazo nyingi za nyoka ama za nini?
Yeah. Yeah. Nazo nyingi za nyoka.
Unapenda nyoka?
Sana.
Sasa kwa nini pete ya nyoka?
Ni kitu napenda.
Unapatikana kwa jina gani kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram napatikana kama Mado Official. Ukikutana pale na Mado Official utakutana na link ambayo inakupeleka kwenye digital platform zote, au unaweza hata ukani DM kwa sababu bado nahitaji support ya watu, bado nahitaji nguvu ya watu, yani bado yani hata hichi kitu chenye kimetokea, lakini bado niko nahitaji support ya watu wengi sana waweze kunisupport.